Hili neno linaposema kwa maana Waislamu na majini kunakuwa na mahusiano gani? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini hivi kwamba wapo majini ambao ni Waislamu kama Qur'ani ilivyoripoti.
Watu wenye dini zingine wana majini
mengi tu. Miongoni mwao wapo majini ambao ni Waislamu na majini ambao wao ni mabudha. Na wao pia watakuwa maalbudhiyin, pamoja na mabudha wenzao. Miongoni mwao kuna majini wa Kristo maa nasara, watakuwa pamoja na Wakristo wenzao.
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tena bwana, tumekuja kuongea na Ustazi Sheikh Yusuf Diwani. Tutakuwa tunaongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na lile la Waislamu na kutumia majini, kumiliki majini na zile stori za kwamba Waislamu wana majini au uwepo wa majini wenyewe kwa ujumla. Kumekuwa na stori nyingi. Watu wanasema kwa upande wa Kristo wanasema majini walikuwa malaika mbinguni wakatupwa duniani wakawa ndo mashetani, wakati upande wa Uislamu wanasema majini wapo wazuri na wabaya, na wale wazuri wanaswali nao misikitini, wakati upande mwingine tena wanasema wapo lakini ni wazuri na wabaya, lakini wapo wana ulimwengu wao na wahusiana. Lakini tupo na shehe wetu hapa Yusuf Diwani, nafikiri atatuelezea leo vizuri sana tupate kuelewa. Shehe, assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yes, tunashukuru bwana tumefika hapa, tumekuja tuongee kidogo na wewe. Tungependa kidogo ujitambulishe kwa watazamaji ambao labda hawakufahamu waweze kujua wewe ni nani, kidogo na elimu gani uliojaliwa.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mimi ni Mzaramu, lakini nimezaliwa Kigoma Ujiji, na nimesomea katika chuo cha Ghazal Muslim School, kisha baadaye nikaja Markaz cha Ng'ombe hapa Dar es Salaam, kisha baada ya hapo nikaelekea katika ardhi ya Libya kwa ajili ya kupata ilmu zaidi. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii katika machache au sehemu chache ambazo nilizopita kwa ajili ya kupata ilmu. Naam.
Nashukuru sana. Labda kidogo tungejua wewe ni shehe ustadhi tu kawaida au?
Mimi ni shekhe, lakini kadhalika katika baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, mimi ni mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Naam, hiyo ni katika nafasi yangu, lakini pia ni mmoja katika al-atiba, kwa maana tunaofanya tiba za taratibu za dini tukufu ya Kiislamu, hasa katika majambo ya aina mbalimbali. Naam.
Sawa. Kubwa lilonileta hapa nilitaka nijue, sisi tuna narratives zetu kabla hata ya labda kujua undani, tuna narratives zetu kwamba Waislamu wana majini. Ukiona Muislamu labda shehe fulani aweze kawa shehe alafu hana majini, hizo tunazo narratives. Lakini hapa katikati Dr. Sulle akajitokeza akasema sisi tuna majini ambao tunawatumia kwa sababu majini wapo wema na wabaya. Tujue kwanza kuhusiana na hilo, Uislamu na uhusiano wake na majini ukoje?
Tunaposema Uislamu na uhusiano wake na majini iko hivi, ni kwamba majini sisi tunavyofahamu ni viumbe, kwa maana wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika hao majini wapo wabaya, wapo wazuri. Ni kama jinsi ambavyo tulivyo wanadamu. Wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini miongoni mwetu kuna wanadamu wema na miongoni mwetu kuna wanadamu wabaya. Ndio hivyo hivyo pia na majini wapo katika hali za namna hiyo. Na majini ni kwamba wao waliumbwa na waliishi hapa katika ardhi miaka mingi, takriban ukisoma katika historia takriban miaka 2000 kabla ya kuumbwa mwanadamu. Majini wao waliishi hapa ardhini. Na wakati wanaishi hapa ardhini wakapewa utaratibu, kwa maana wasiwe wanauana, wasiwe wanafanyiana madhara, kwa maana waishi kwa muamala mzuri, kwa kufanyiana matendo mazuri. Lakini baadaye wakaja kuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusudia kumuumba mwanadamu. Mwanadamu ambaye Qur'ani inasema hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Anasema hakika huyu mwanadamu amepitiwa na miaka mingi sana na hakuwa ni kitu chochote kinachofahamika. Kwa maana Mwenyezi Mungu akusudia kumuumba mwanadamu, kachukuliwa mchanga wa ardhini ukapelekwa katika sehemu ambapo alipoitaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Baada ya kupelekwa katika sehemu hiyo, likatengenezwa frame au umbile la mwanadamu. Kisha baada hapo likakaa kwa muda mrefu sana.
Kisha Mwenyezi Mungu ndio akalipulizia roho, roho ikaingia kupitia katika sehemu ya utosi na ikazunguka katika ubongo takriban miaka 200. Kisha ikashuka chini kidogo katika sehemu ya macho yake, fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa, mwanadamu akatazama katika mwili wake akaona bado ni udongo ambao uliokuwa mkavu kabisa. Kisha baada hapo roho ikashuka kidogo chini ya masikio yake, fasamia tasbiha almalaika, akasikia tasbihi malaika wakimsabihi Mwenyezi Mungu, akimtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo roho ikashuka katika khaishum, tundu za pua, ikaja mpaka katika mdomo, basi huyu mwanadamu akapiga chafya. Kisha baada hapo ikashuka mpaka katika sehemu ya tumbo lake, fashtaha taaman, hapa ndio mwanadamu akaanza kusikia njaa. Baada ya hapo fantasharat ila jamii jasadihi, roho ikaenea katika mwili wake mzima. Basi baada ya hapo akawa mwanadamu ndio ikawa nyama, mifupa, ngozi, kama jinsi ambavyo tunavyojiona hivi sasa namna tulivyo. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi ninataka kuweka ardhini khalifa, kwa maana kiongozi ambaye atakayekuja kuitawala ardhi baada ya kuwa majini wameacha zile taratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaelekeza waweze kuzifanya, kwa maana wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kadhalika wasifanyiane mambo mabaya mabaya, wasidhuriane. Wao wakaacha, baadhi yao wakaacha, wakawa katika hali za namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu akawaleta wanadamu sasa, kamleta Adam pamoja na Hawa kuja kuishi katika ardhi hii ili waje kuitawala ardhi na mambo yaweze kuendelea. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka sharia zake. Sasa je, hili neno linaposema kwa maana Waislamu na majini kunakuwa na mahusiano gani? Mahusiano yanakuja hivi, sio Waislamu tu peke yao na majini, pia hata wasio Waislamu wakati fulani kuna mahusiano na hao majini, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini hivi kwamba wapo majini ambao ni Waislamu kama Qur'ani ilivyoripoti, na wapo ambao wana dini nyingine zisizokuwa Uislamu kama jinsi ambavyo Qur'ani ilivyoripoti. Kwa hiyo Waislamu watakuwa na mahusiano na majini Waislamu, na wenye dini zingine watakuwa na mahusiano na wenye dini hizo katika hali za namna hiyo. Qur'ani inasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahadan. Qur'ani inasema qul, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, uhiya ilayya annahu istama'a, nimeletewa wahai ya kwamba nimesikia, annahu istama'a nafarun minal jinni, lipo kundi la majini lilisikiliza Qur'an, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, kisha likasema hilo kundi, tumesikiliza Qur'an yenye miujiza, Qur'an ya ajabu. Maajabu yake ni nini? Wakasema yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo inawaongoza watu katika mwongozo uliokuwa mzuri kabisa. Sasa hatukuwa na namna, faamanna bihi, tukaiamini Qur'an. Lakini baada ya kuiamini, wala nushrika birabbina ahadan, na wala hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote kabisa. Kiendelea aya za mbele wanasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, miongoni mwetu sisi majini wapo ambao ni Waislamu na miongoni mwetu sisi majini wapo ambao wenye dini zingine. Qur'ani imeeleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mahusiano ya Waislamu na majini ni mahusiano ya Waislamu na majini walioslimu wakasema hatuwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote. Hapo hakuna shida kabisa. Kama jinsi ambavyo ilivyo mahusiano ya majini na watu wenye dini zingine, wale ambao bila shaka wapo katika taratibu za hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Watu wenye dini zingine wana majini
Mengi tu, mengi tu, kwa sababu hata tukisoma katika kitabu kinachoitwa Majmu'ul Fatawa cha mwanachuoni anaitwa Ibnu Taymiyyah, bwana mkubwa huyu ameeleza akasema, katika hawa majini wamegawanyika. Akasema faminhumul muslimun, miongoni mwao wapo majini ambao ni Waislamu, na hawa watakuwa ma'al muslimin, pamoja na Waislamu wenzao. Faminhum, miongoni mwao albudhiyin, kuna majini ambao wao ni mabudha, na wao pia watakuwa ma'al budhiyin, pamoja na mabudha wenzao. Faminhumun nasara, miongoni mwao kuna majini wa Kristo, Maa nasara, watakuwa pamoja na Wakristo wenzao, wahalum majara na kadha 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 kadha. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa katika hali za namna hiyo.
Hicho kitabu ulichokitoa kipo ndani ya Qur'ani au ni kitabu vile vya hadithi vya pembeni?
La, ni kitabu cha mwanachuoni, yani fatawa. Tukizungumza fatawa maanake tunakuwa tunazungumza yani zile hukumu na sharia yani hukumu ambazo alizozihukumu mwanachuoni huyu kupitia Qur'an na kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo inakuwa katika hali za namna hiyo.
Kukiamini hicho kitabu, kwa sababu huwa napata wasiwasi unaponitolea jambo afu kaniambia lipo kwenye kitabu, napata wasiwasi kuhusiana na kuamini. Kinaaminika kwamba nikikipeleka sehemu nikasema hiki kitabu tunakisoma kimeandika hapa na hapa, kinakuwa kinakubalika, au ni mtu ambaye anaweza akawa ameandika? Kwa sababu kuna watu wamewahi kusema, nilikuwa naongea na mchungaji mmoja akasema tulikuwa katika muadhara wakaleta kitabu kinaitwa Pastor Mkorofi, na hicho kitabu hakipo katika library yoyote ya Kikristo wala ya Kiislamu. Sasa hicho kinapatikana?
Hichi kinapatikana, yani hata ukienda katika mtandao ukaandika tu Majmuul Fatawa, kwa maana jumla ya fatwa za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni kitabu maarufu sana, kinajulikana sana na kinaaminika sana kwa Waislamu, kinaaminika sana kitabu hiko, kwa sababu haya yote ambayo aliyoeleza huyu mwanachuoni ameeleza kwa ufafanuzi wa Qur'ani na ameeleza kwa ufafanuzi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kinaaminika, kinakubalika, kipo, hakina shida katika hali za namna hiyo. Naam.
Okay, kuna hili lingine sasa kwamba majini yanawasaidia wanadamu, lakini tukirudi hapo hapo tunaona kwamba unasema Mwenyezi Mungu alisema watu wasihusiane na majini. Labda sasa hili kweli lipo kwamba majini yanatoka yanakuja kuwasaidia wanadamu au ilikoje?
Yani msaada baina ya wanadamu na majini unawezekana, ipo hilo cho kitu kipo kabisa, wala hakina shida, kipo. Inawezekana kivipi? Wapo majini ambao kama jinsi ambavyo tulivyosema kuna majini wema. Hawa wanaweza kutumiwa katika wema. Na nikirejea katika kitabu hiki ambacho nilichokitaja Majmuul Fatawa, anasema huyu mwanachuoni, yajuzu lilinsani an yastamila salihina minal jinni kama yajuzu an yastamila salihina minal insi. Anasema inajuzu, inafaa kuwatumia majini wema katika kufanya matendo mema kama jinsi ambavyo inavyofaa kuwatumia wanadamu wema katika kufanya matendo mema. Na akasema watatambulika ya kwamba hawa ni majini wema ikiwa hawatoi masharti ya kwamba lazima umchinjie, yani utoe kafara, ikiwa hayo masharti hakuna. Lakini kadhalika lazima umsujudie, kwa maana umwabudie huyo jini, ikiwa hayo masharti hakuna. Au lazima ufanye mambo ya maasi, kwa maana maasi labda uzini sana, uvute sana masigara, unywe sana mapombe na mfano hayo. Ikiwa hakushurutishi wewe kuyafanya hayo, hutambulika huyu ni mwema. Huyu mwanachuoni anasema inajuzu, kwa maana inafaa kumtumia jini mwema katika kufanya matendo mema. Na anasema na hii ni sawa sawa tu kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kumtumia mwanadamu mwema. Lakini hapo hapo akasema tena haifai kwa mwanadamu kumtumia jini muovu, haswa katika kufanya matendo ya aina mbalimbali, kwa sababu anaweza kuingiza katika hatari ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumtumia jini mwema katika kufanya matendo mema hii au matendo yaliyo ya halali, hii inafaa kwa mujibu wa sheria ikiwa mtu ataweza kulifanya hilo, ingawa si jambo jepesi, si jambo rahisi kama watu wanavyohisi kwamba mtu yoyote anaweza kuwa na majini tu. Sio kweli, sio kweli kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu mno, si jepesi kama jinsi ambavyo watu wanaofikiria, ila ikiwezekana inafaa. Kwa mfano, imewahi kutokea pale Kigoma, kuna mzee wetu anaitwa Mzee Diwani. Kuna mdada mmoja, yeye alitoka katika ardhi ya Kongo akiwa na dhahabu yake, kafika nayo mpaka nyumbani, akawa anatengeneza utaratibu wa kwamba labda kesho au siku fulani atakwenda kupeleka sokoni ili apate nani, apate fedha, auze, apate fedha, apate riziki yake.
Sasa amelala nayo ile dhahabu, inafika kesho asubuhi anaitazama haipo, imepotea. Kajaribu kuitafuta sana. Kaanza kulia yule mama, muda wote nimepoteza mikongo, natafuta hii mali, leo nimeipata, alafu imeondoka tu hivi hivi tu. Nani kaiba? Akaanza kuwa na wasiwasi labda kuna mtu kaiba. Mtu mmoja akamwambia nenda kwa mzee Diwani. Basi akaenda yule mdada mpaka kwa mzee Diwani, akamhadithia jinsi ilivyokuwa. Mzee Diwani akawa anacheka, asema mambo ya kitoto sana haya. Kivipi? Akamwambia naam. Akamwandikia karatasi. Karatasi ina maandishi ambayo ukiyatazama yale maandishi wewe unaweza kusema hayasomeki, lakini mwenyewe mwandishi anajua yanasomekaje. Basi akamwambia nenda, kulikuwa na mti mmoja mkubwa sana anaitwa mti wa msufi, mkubwa sana. Akafika pale akamwambia ukifika pale katika ule msufi simama hapo, utaona msafara wa watu wanapita. Yule mtu wa mwisho kabisa mpe hii karatasi. Basi kweli amefika pale, ilikuwa saa 8 mchana. Akaona msafara unapita, yule mtu wa mwisho akampa ile karatasi. Kumpa tu ile karatasi, yule bwana akatoa ishara pale, ule msafara wote watu wote wakasimama kama vile wametoa heshima fulani. Huyu akaanza kusema kwa sauti kali kabisa, nani amemuibia huyu mama dhahabu yake? Akajitokeza mmoja pale akiwa anaonekana dhalili kidogo. Akamwambia wewe ndio, akasema mimi ndio nilochukua hiyo dhahabu. Akamwambia kwa nini umechukua dhahabu ya huyu mama? Haya mrudishie haraka sana. Yule akatoa ile akamrudishia ile dhahabu yule mama. Mchana saa 8 mchana. Kisha baada ya hapo yule bwana akaandika naye kikaratasi. Afu akampa, akamwambia haya mpelekee mzee, mwambie vijana hawana adabu hawa. Wanafanya fanya matukio ya ajabu ajabu, wamekuwa wezi wezi hawa. Atusamehe sana, anisamehe sana. Basi ile mama akatoka pale na kile karatasi kampelekea mzee Diwani. Mzee Diwani kachukua karatasi kakisoma, akawa anacheka tu. Sasa mama anamuuliza kwani ni kina nani? Walisema sio kazi yako. We maadamu ushapata ulichotaka basi wewe endelea na habari zako. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wapo majini ambao wao wana tabia ya udokozi udokozi, na wapo wengine ambao wao ni mahakimu, wana uwezo wa kuhukumu katika sala kama hilo. Maana yake sasa kama asingekuwa ni mtu mwenye maarifa ya hao majini, huyu mama angekuwa kashapoteza dhahabu yake na ingekuwa nguvu zake ndo zimekwisha hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa huyu anafaa kutumiwa katika taratibu kama hizo, karejesha mali ya watu ambayo ilikuwa imechukuliwa, tena katika mazingira ambayo yasiyoeleweka katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo majini kama jinsi ambavyo alivyosema Ibn Taymiyyah, inafaa kuwatumia katika matendo mema. Tendo gani hapa limetumika, lina wema gani? Kurejesha mali ya mtu ambaye ameitolea jasho alafu imeayuka tu kiajabu ajabu. Kwa hiyo lazima irejeshwe ile katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo haya matukio yapo ndugu yangu, sio ya kushangaa, yapo kabisa.
Okay, labda sasa kwa sababu tunasabaga tunatumia mifano ya vitu ambavyo tayari tumeshapewa, kwa mfano Qur'an. Kwenye Qur'an naona kuna mtu yoyote amewahi kumtumia jini akamsaidia, au huu umekuja kuwa ubunifu wetu sisi baadaye, au labda tunaona labda kuna wanachuoni ambao wamewahi kusaidiwa na majini, yani kwamba nahitaji jini anisaidie kitu fulani. Na je, kuna mbinu ya sio ya kumpata, yani nazungumzia mbinu ya kwamba umuone jini, kwa sababu anasema kuna ile ya kusema jini anaweza kaja kwenye nyumba yako kwa umbo la nyoka, kwa hiyo usimuue. Sema naye mara tatu. Sawa. Sasa kuna ile ambayo labda tunasema jini amewahi kumsaidia mtu, na je, kuna njia kwamba mtu atamuona jini? Kwa sababu kama mtu utakuwa huna utamwona jini kwamba imeandikwa kwenye Qur'ani, utamwona jini lakini usimuue. Inawezekana ni jini nyoka huyo, huna uhakika naye. Na huna uhakika naye kwa sababu, kwa hiyo sema naye kwa mara tatu. Kama asipoondoka maana yake muue, huyo ni nyoka wa kawaida.
Sahihi.
Akiondoka mwenyewe maana yake walikuwa jini, kwamba hata wewe unabahatisha. Sasa unakuwa na uweke gani? Kuna njia za kumuona au kuna mtu ambaye labda ni mwanachuoni au Mtume Muhammad amewahi kuonekana akisaidiana na majini?
Swali lako ni zuri sana. Hapo mimi nitalijibu katika njia tatu. Njia ya kwanza, tunaposema ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawnahum. Mwenyezi Mungu anasema hakika huyo jini yeye anakuoneni yeye pamoja na wafuasi wake katika hali ambayo nyinyi katika jicho la kawaida hamwezi kumuona. Kwa nini hapa imesemwa yeye katika jicho la kawaida? Sisi katika maarifa ya lugha ya Qur'an Hapa kuna vitu ikija innahu yarakum huwa, likija neno huwa linaonyesha taukidul lafudhi, kwa maana linatilia mkazo ki maneno. Yani maana yake hamwezi kumuona anapokuwa katika lile umbile lake la asili. Kuna vitu vinavyoitwa ihtizazat. Ihtizazat maana yake ni ile mitikisiko, yani mwili wa jini namna ulivyo una mtikisiko mkali zaidi kuliko jinsi ambavyo ulivyo mwili wa mwanadamu. Katika hali ya namna hii ndo maana utaona sisi macho ya mwanadamu hayawezi kumuona, ila akipunguza vitu vinavyoitwa busa, kwa maana mitikisiko kutoka 34,000 akapunguza kiwango kile, basi jicho la mwanadamu linaweza kumuona, kwa sababu wakati huo anatoka katika kitu kinachoitwa alalamu ghairi almandhur au ghairu almandhur, kwa maana anatoka katika ulimwengu wa visivyoonekana na sasa anakuja katika ulimwengu wa vinavyoonekana. Hivyo atatengeneza umbo sasa katika hali za namna hiyo. Ni sawa kama vile wewe uwe una feni pale nyumbani. Ukiwasha feni yako spidi ndogo, utakuwa unaona zile maqati'ul mirwaha, utakuwa unaona yale mapanga boi ya feni. Lakini spidi itapoongezeka utaona macho yako yanapoteza kuona yale mapanga boi ya feni. Ndio jinsi ambavyo ilivyo miili ya hawa viumbe namna walivyo. Sasa iwapo kama atataka wewe umuone au wewe utajua zile ilmu taqa, kwa maana ilmu za energy pamoja na misisimko, namna ya kupunguza kiwango cha zile buswa, unaweza kumuona katika hali ya kawaida kabisa. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Ahmad ibn Salih. Ahmad ibn Salih yeye aliwahi kumuoa mke wake, akaishi naye. Yule mke akasibiwa na maradhi ya shalal arriashi, yani akawa amepooza mwili. Akajaribu sana kumshughulikia huku na kule, ikashindikana. Akaona nimeshakaa muda mrefu sina mke, akaoa mke mwingine, na yeye pia akaja akasibiwa na hali ya namna hiyo hiyo. Yule mke wa pili na yeye akawa amepooza pia mwili wake. Sasa katika hali hiyo Ahmad ibn Salih akaona huu mtihani. Siku moja amekaa katika musalla anasali, ghafla akaona, yani akaona kiumbe mfano wa ndege, yani kimekuja pale papu mfano wa ndege katika ukuta wa nyumba yake. Kile kiumbe kikamtolea salamu, kikamwambia assalamu alaika ya Ahmad ibn Salih, amani ikufikie ewe Ahmad ibn Salih. Ahmad ibn Salih akasema wa alaikumu salam, naye akajibu salamu. Lakini man anta, we nani? Faqalat, akasema ana Abu Zakaria ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yadai rasulillah, akasema mimi ninaitwa Abu Zakaria, ni mmoja kati ya majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Angalia, huyo anasema yeye ni mmoja kati ya majini waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Jitu liuallimaka duaa, ujio wangu hapa nimekuja nikufundishe dua. Ukiifanya dua hiyo kwa hawa wake zako, basi watapona haraka sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona ujini anavyokuja kumsaidia. Huu ni jini mwema, na jini mwema haingii mwilini. Hapa haingii katika mwili wa mtu akaanza kupanda, mtu anaanza kuropoka ropoka. Hapana, ukimwona kaingia mwilini, huyo ni shetani wa kawaida tu na hafai kabisa huyo. Jini mwema anakuja anakaa hapa na hapo, mnaongea hivi kama tunavyoongea mimi na wewe, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo anamwambia nimekuja kufundisha dua ambayo ukifanya dua hiyo kuwafanyia hawa wake zako, basi watapata ponyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bwana akamwambia wasubiri, akachukua karatasi na kalamu ili aandike ile dua. Sasa yule jini akaanza kuwa anamsomea, sema maneno haya, akaanza kuwa anasoma, huyu bwana anaandika yale maneno. Kisha baada ya hapo akamwambia ala ai shay'in aqra, nitafanya vipi sasa hii dua niisomee namna gani? Akasema ala almai fayashrabu minhu alalil wa yatawadda, soma katika maji alafu hayo maji wanywe hawa wake zako na waoge katika miili yao. Basi anasema haikupita wiki katika ule utaratibu namna alivyofanya, ila wao walipona wote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu wa kwanza. Lakini wa pili, imewahi kutokea kani hadithi mmoja katika ndugu zangu hapa Nairobi tu. Ameni hadithi mmoja katika ndugu zangu hapa Nairobi, kabla sijaja mkasa wangu mwenyewe. Hapa Nairobi yupo ndugu yetu mmoja, yeye anafanya biashara na biashara anayofanya ni biashara ya mavazi ya nguo. Lakini anasema siku moja amekaa pale, wakati ulikuwa wakati wa baada ya sala ya alasiri, kakaa pale dukani kwake, mara akaja mtu pale dukani, akawa kama vile anaulizia zile nguo, hii kiasi gani, hii kiasi gani, hivyo. Kisha baada ya muda kidogo yule bwana akamwambia, ataarifni, unanijua mimi? Sasa hapana, mimi sikujui, ndo kwanza nakuona. Basi mimi naitwa kadha, akamtajia jina.
Na mimi ni katika majini ambao nina fani ya biashara. Na ujio wangu hapa nimejaribu kutazama, nimeona wewe ni katika watu wema, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hakuna mtu mwenye shida yake atafika kwako akakuelezea shida ukakosa kumsaidia. Na mimi nimeona nije nikusaidie katika ilmu nilonayo kwa hali hiyo, kwa sababu wewe ni mtu mwema kwa watu. Kwa hiyo na mimi nitakuonyesha wema wangu katika kile ambacho umekuwa ukikifanya. Yule bana akakaa vizuri, akamwambia sasa mimi ninachokifanya nitakuletea zabain, kwa maana wateja hapa katika duka lako, ili upate riziki yako ya halali. Yule bana akamuuliza, he, utawaletaje? Akasema naam, mimi ni jini ambaye anatembea maeneo mbalimbali, kwa sababu nina uwezo wa kupenya penya na kuingia sehemu ngumu na zile sehemu nyepesi pia. Kwa hali hiyo huwa nawakuta watu wanazungumzia katika biashara mbalimbali. Nikiwaona wanazungumzia katika masala ya biashara ya mavazi, nitachokifanya mimi saatlu alaihim, nitawatokea katika sura ya mtu ambaye wao wanamjua. Yani watakaa na mimi kama vile fulani, yani kama vile mimi na wewe hivi. Mimi sina kujua, kwa hiyo tutakaa kama vile mimi na wewe hivi tunajuana. Aiwa, a. Yani nitatokea katika sura ya mtu ambaye wewe unamjua.
Okay.
Kisha baada ya hapo nitawaambia wana, mnazungumzia habari ya nguo. Naam. Mbona kuna duka la mtu fulani lina nguo nzuri kabisa tena nafuu sana mahala fulani. Ah, basi kweli hamna tatizo, ngoja twende pale mahala. Basi nitafanya hivyo kwa sababu mimi nina maarifa katika ilmu ya biashara. Kwa hivyo ndivyo ambavyo jinsi ambavyo alivyokuwa akifanya. Basi baada ya pale kweli yule bana anasema dukani kwangu nikawa napata yani wateja wengi sana, nikawa napata riziki. Na cha ajabu satoka siku hiyo mpaka leo sijawahi kumuona tena yule bwana mkubwa kuja pale. Sijawahi kumuona tena kuja pale, na natamani basi angalau hata siku moja niweze kumuona. Tukamwambia kuna taratibu fulani unaweza ukazifanya tu hizo, na atakuja, mtasalimiana, mtaongea, mambo yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya mambo ya muawana, kwa maana kusaidiana baina ya jini na wanadamu wema, yapo matukio kama haya. Kama jinsi ambavyo wanadamu wabaya kuna matukio ya kusaidiana na majini wabaya vile vile, yapo matukio ya namna hiyo. Ikiwa katika ubaya kunawezekana, pia katika wema kunawezekana vile vile, katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yaliyotokea. La kama hilo halitoshi, ukitaka kuona kama hilo halitoshi, yupo jini ambaye pia majini hawa wapo majini ambao tunakutana nao sana humu mabarabarani, tunatembea tunakutana nao. Wakati mwingine tunakutana nao katika sura za wanyama, wakati mwingine tunakutana nao katika sura za binadamu. Tena inawezekana na tukasalimiana, asalamu alaykum, salam, vipi bwana, salama, hali nzuri, alafu unapita na yeye anapita zake, kumbe jini yule. Wewe unajua mwanadamu wa kawaida tunakutana nao sana sana kabisa.